Yes, Wakenya, sasa huu kijana baada ya kujidai ya kwamba anajua ati ni nephew ya Rigathi Gachagua, mtu wangu, huu kijana ambaye anajidai amefungwa 20 years, mtu wangu. Sasa ushahidi imetokea, mtu wangu. Rigathi Gachagua kwanza ameconfess akasema ana ukoo na huyu kijana, mtu wangu, na hata hajui huyu kijana ni nani, mtu wangu. Hiyo ni biashara za Kaongo, anajaribu kumchafua jina. Nitaweka hiyo video hapo uone, mtu wangu. Then nitaweka tena video ingine hapo uone, mtu wangu, Bishop, mtu wangu, Bishop mzima wa kanisa amesema ya kwamba huyu kijana wamesoma na yeye, mtu wangu, anajua watu wa kwao na anajua hadi wazazi wake, mtu wangu. Kwa hivyo vitu unaona, mtu wangu, ni propaganda. Hebu watch, wadau.
Na moja niliona ametolewa, inaitwa Manyani ama Mayani. Manyani. Jamaa anasemekana ni nephew ya Gachagua. Kaĩ muonaga news irĩkũ kana mũkoragwo kũ? Yeah? Sasa mimi hiyo kitu sasa ndio nilikuwa na wacha tu niiseme initoke. Unajua afadhali mtu kutumia kitu inaonekana. Unajua huyo kijana tulienda primary moja. Unajua huyo kijana najua kwao. So mimi najiuliza huyu alikuwa wa Gachagua lini? Na nimemaliza. Hata kama wazee tunajua muhuri wa mbeu ni ahurire mbeu, kuna mahali huwezi hura bwana. Nĩ ngatho mũno na Ngai amũrathime. Ndauga.
Just see how frustrated William Ruto is. The other day they went to Manyani. They looked for a criminal who was jailed there for 20 years, a robber, and told him to say that he is the son of my late brother. Nobody knows him. We have never seen him. In my late brother's will, he was not there. Even looking at him, he doesn't look like us. The fellow is saying, you know, this William Ruto, I think he is too confused. The fellow is saying, Riggy G organized for me to be jailed because my father had died and he had left secrets with me, and Riggy G wanted those secrets. So Riggy G organized I be jailed for 20 years. Now he is saying those secrets was given by his father when he died. Now this man was jailed in 2013. Gachagua was governor in 2013. He died in 2017 here in London.
Yeah.
So you know, these are people who are lost completely. And he is saying it is State House people who came and DCI and told me if I say something wrong against Riggy G, they can help me to leave prison. I'm still in prison now, they have not helped me.